Nini yani naweza nikasema viuzito ni vingi vinakuja kila kukicha, kila day, so unaona da hapana, unajua zile. Lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nikasema siwezi kwenda tena kwa mganga, unanitoka 2019 sikufichi mpaka leo hii mimi sijawahi kanyaga kwa mganga, kwa kuamini kwamba mbona nishazunguka baadhi ya waganga afu naona hamna mchongo wowote. Napambana mimi, napambana na jamii, napambana kwa uwezo wangu, na force niweze kupata nimekidogo, niweze kufanya shooting, nimekidogo niweze kusaidia ndugu, nimekidogo niweze kufanya maendeleo yangu binafsi mengine. So lakini bado tu unaona nakuta kuna vitu vingi vizito vizito vinazidi kuendelea. So kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaa nimeshauriwa na watu kibao sana toka mwaka juzi, kama hivyo mwaka juzi, mwaka jana hadi mwaka huu, bwana bidi uende kwa manabii, umeona. So hadi uweze kupata nini maombi na baraka, umeona. So ndio ikawa hivi leo first time yani.
Hongera sana Harmorapa, mimi ni kushukuru sana tena sana, na bila shaka nitakuona tena kwa mara nyingine hapa Ngomeni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, siku nyingine, siku ya ibada. Bila shaka utaendelea kufika hapa.
Of course ngozi inahitaji pia maombi. Unaona leo niko kwenye ibada, nimehudhuria ibada mwanzo mwisho, na tena nilikuja on time. Unaona nimehudhuria, nimekaa muda wote kutoka saa 10 mpaka saa hizi saa 6 kasoro hii hapa, bila shaka ndo ya saa 5:30 hii. So kwa hiyo nimehudhuria mwanzo mwisho, sijaona uvivu na kulikuwa na uzito, lakini huwezi amini, nakumbuka nilikupigia hadi simu wewe, nikaona upatikani, nikasema mimi nijiandae, nikaoga, nikasema wewe nikishapata tu hewani mdao na mdao mimi nachukua usafiri naondoka, umeelewa? Kweli nilivyokupata hapo hapo mimi sikuremba, sikuchukua dakika 5, yani ule uvivu ule, kwa sababu ili jambo lilikuwa ni zito kwangu, yani kwa muda mwingi, umeelewa? Lakini leo nikaona tu nipata power fulani, nikasema mimi niende, unajua haya tunayopitia na kwa sio poa, nikapate maombi, unaona. Lakini kweli nipata mafuta kuondoa nuksi na nini, bado tu maombi yale ya kuniombea na nini, unajua zile. So hicho kitu ambacho nakihitaji sana, maombi na vitu vinginezo zaidi yani.
Asante sana, mimi nikushukuru sana Harmorapa, nikutakia safari njema ya kurudi nyumbani. Asante sana.
Thank you, thank you.
Asante sana. Huyu ni moja kati ya waimbaji wakubwa sana Tanzania na Afrika, anaitwa Harmorapa, moja kati ya wana hip hop ambao ameweza kufika moja kwa moja, ameweza kufika hapa Ngomeni Temboni jijini Dar es Salaam kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.